Swali la tatu unasema, nawezaje kumpokea Roho Mtakatifu? Swali la muhimu sana sana sana. Tuliahidiwa kumwagiwa Roho Mtakatifu, lakini lazima ujue kwamba sasa nawezaje kumpokea Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni swali ambalo tutatembea nalo kidogo siku ya leo, na natamani sana hapa uweke masikio yako kweli kweli, kwa sababu ndio msingi wa somo naanzia hapa. Huko juu swali la kwanza na pili ilikuwa ni introduction, eh? Ilikuwa ni introduction. Lakini swali la tatu sasa hapo ndo tunaanza kuweka sasa msingi wenyewe wa Roho Mtakatifu na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Swali kama lilivyojieleza, nawezaje kumpokea Roho Mtakatifu? Ukisoma Matendo ya Mitume 2 mstari wa 28. Matendo ya Mitume 2 mstari wa 28. Ngoja nikusomee hapa. Nayo inasema hivi. Matendo ya Mitume 2 mstari wa 38. 2:38 nayo inasema hivi. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Petro akiwa anahubiri Injili mahala fulani. Sasa katika kuhubiri kwake Injili akasema, tubuni na mkabatizwe, mkishafanya hivyo mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unaona njia mojawapo ya kumpokea Roho Mtakatifu ni through repent and to be baptized. Kwa ni kwa njia ya kubatizwa na kuomba toba. Kwa lugha nyingine sasa hivi ni kuokoka, kumpokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo ukishaokoka, kumpokea Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Roho Mtakatifu anakuja juu yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukishabatizwa na kuokoka, Roho Mtakatifu anakuja juu yako. Kwa hiyo mind this, kwamba ukishakuwa umebatizwa na hakika umebatizwa na umeshamuokoka, umempokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi uwe na uhakika Roho Mtakatifu atakuja ndani yako. Unaweza usijue, lakini huwe na uhakika yuko ndani yako kwa kumsimamia mistari hii hapa. Haleluya. Haleluya. Huko mbele tutaendelea kujifunza kama yuko ndani yangu na nawezaje kumotivate. Amen. Lakini sababu ya pili ni kwa kumwamini na kumpokea Kristo na kumpenda. Haipishani sana na sababu ya kwanza. Lakini pia na sababu ya kwanza. Na hapa tutaenda kusoma Yohana 14 mstari wa 15 na 17 inasema, mstari wa 15 anasema, basi aliposikia hayo mmojawapo wa wale walioketi pamoja naye alimwambia, heri yule atakaye kula. Hii ni Luka. Sorry. Hii ni Luka. Hii ni Luka. Nataka tutafute Yohana. Yohana mstari wa 14. Bwana Yesu asifiwe sana. Changanya mafaili kidogo. Yohana 14 mstari wa 15 anasema, mkinipenda mtashika amri zangu, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele, ndiye Roho wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mkinipenda na kuzishika sheria zangu. Yesu sasa naongea hapa kwamba mkinipenda na kushika sheria zangu, nami nitamwomba Baba awape Roho. Kwa hiyo kwa kumpenda Yesu na kutembea kwenye mapenzi yake na kushika sheria zake, basi Biblia inasema Yesu ni muombezi wetu kwa Mungu. Kwa hiyo atatuombea kwa Baba, atushushie Roho Mtakatifu. Na huyo Biblia imeongeza kitu kikubwa sana, huyo ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu umemkataa, lakini nyinyi ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa hawamuoni wala hawamtambui, bali nyinyi mnamtambua, maana anakaa kwenu. Amen. Mkinipenda na kuzipokea sheria zangu, nitamwomba Baba aweke Roho ndani yenu, na huyo ni Roho wa kweli. Sasa huku tumeongezea wengine kwamba ulimwengu haumtambui kwa sababu haumuoni, lakini sisi tunamtambua kwa sababu anakaa ndani yetu. Kwa hiyo ukishampenda Yesu na kumuishi Yesu Kristo, uwe na hakika Roho Mtakatifu atashuka ndani yako. Kwa hiyo usiku ukashangaa unaambia tuna Roho Mtakatifu, watu wakasema tuonyeshe. Biblia imeshatuambia hapo, wenyewe hawamtambui huyo. Huyo hawamtambui. Ni wewe peke yako unajua kwamba ni naye. Nilikuwaga na rafiki zangu wakaniambia unatuprove nini kama una Roho Mtakatifu? Nikasema unatazama matendo yako tutajua kwamba mimi na Roho Mtakatifu au sina Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utaona, ukiona unatimiza mapenzi ya Bwana wetu Yesu Kristo una Roho Mtakatifu. Kama utimizi mapenzi yake na umpendi, then you don't have that. Hauna Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini njia nyingine ya kumpokea Roho Mtakatifu, tunapokea Roho Mtakatifu kwa kumwamini. Kwa kumwamini. Haleluya. Kwa kumwamini. Unajua moja ya kitu ambacho kanisa tunalo wengi tunamwamini Mungu, wengi tunamwamini Yesu, lakini wengi hawajaweka, niseme hawajakubali kumwamini Roho Mtakatifu. Yaani Roho Mtakatifu tumemcategorize kwenye kundi la watu fulani, kwamba watu fulani ndio wanakuwa na Roho Mtakatifu. Wewe binafsi hutaki kuamini kama Roho Mtakatifu anaweza kuwa ndani yako. Sasa usipoamini Bwana ni kaa sana kukaa ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu muamini, hata akija ndani yako bado hutoamini kama yuko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma mstari wa 14 katika kitabu cha Wagalatia 3 anasema ili kwamba baraka ya Ibrahimu wafikie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho Mtakatifu kwa njia ya imani. Roho Mtakatifu ni ahadi tuliopewa tangu Agano la Kale. Ukisoma Isaya anasema mtamwagiwa Roho, anaongelea habari za miaka ya kizazi kijacho ambayo sisi tupo ndani yake. Lakini sasa ili tumpokee, Wagalatia anasema kwa kuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima ujifunze kuamini kwamba napokea Roho Mtakatifu au Roho Mtakatifu yuko ndani yangu na anatenda kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tushagaidiwa kwamba tutampokea ila kwa kuamini. Ndio maana kuna Wakristo wazuri kanisani na wanahudhuria vizuri, lakini swala la Roho Mtakatifu kwao they don't concern with it. Kwa hapa tunaambiwa kabisa ni kwa imani. Na ukumbuke kitu kimoja, mtu wa Mungu, imani chanzo chako ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo kwa habari ya, kwa sababu tushasikia habari za Roho Mtakatifu, basi tunapasa kuamini. Kwa mtu anaambia, rudia, anambia imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sasa hapo kwa sababu wewe ushasikia habari za Roho Mtakatifu kupitia neno lake, basi unapaswa kuamini. Ukishaamini yule Roho Mtakatifu anakuja ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini sababu nyingine tena ni kwa njia ya kulikiri neno la Mungu. Unajua kwa kukiri, unapolikiri neno unamthibitishia Mungu au unamkumbusha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye Biblia kuna mistari mingi sana sana inaongelea juu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unaweza kukiri kwamba hapana, neno la Mungu linasema tukiamini tunapokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unalikiri lile neno kwamba mimi nimeamini. Haleluya. Unaliamini lile neno, unatembea nalo. Kuna sehemu nyingine Biblia inasema mtamwagiwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo lazima ulikiri neno na kuliamini kwamba Biblia, neno la Mungu linasema tutamwagiwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mimi nitamwagiwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano Ezekiel 36 mstari wa 27 unasema ni ahadi ya Mungu kutupa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unaweza ukalikiri neno kwamba Mungu ni ahadi yako, na mimi nakiri kwamba hii ni ahadi yako na naiamini kwamba tutapewa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisha kuwa unalikiri, manake unalipa nafasi neno ku take action. Unalipa nafasi neno ku operate. Manake Mungu analitazama neno lake ili apate kufanya nini? Kulitimiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini njia nyingine ni kwa njia ya kuomba.
Kuombewa na watumishi. Haleluya. Kwa njia nyingine ya sisi kupokea Roho Mtakatifu ni kwa njia ya kuombewa na watumishi. Unakumbuka Paulo alipoenda kwenye kanisa la nadhani la, ngoja tuangalie ni kanisa la ipi lile, kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Paulo anafika lile kanisa anawaambia mna Roho Mtakatifu? Wanasema hata kumsikia tujamsikia. Sasa unajaribu kujifunza kitu hapa kwamba ilikuwa ni kanisa na walikuwa na mwabudu mwingi na walikuwa ni waaminifu kweli kweli, lakini walikuwa hamjui Roho Mtakatifu. Imagine. Na hadi sasa hilo bado tunayo. Sio kwa shangaa kanisa. Hadi sasa kwa generation yetu bado tuna kanisa ambalo halimjui Roho Mtakatifu. Anakwambia hata kumtambua tumtambua. Ni kusomea wanasemaje? Anasema akauliza, ni kanisa la Efeso. Kanisa la Efeso. Akauliza, je, mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Alafu mstari wa 6 sana, Paulo alipokwisha kuweka mikono yao juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunajifunza kitu hapo kutoka kwenye kanisa la Efeso. Paulo anawaambia mmempokea Roho Mtakatifu? Mmemwamini Roho Mtakatifu? Wanasema hata kusikia tujamsikia. Tunapata nini hapo? Kwa hiyo tunakuja kujua kwamba okay, huenda hawa jamaa hawakuwa na mafundisho juu ya Roho Mtakatifu. Huenda hawakuwa na, kwa hiyo walikuwa hawana ufahamu wa Roho Mtakatifu, kwa sababu hata kumwamini au kumwamini kwamba hawajaimsikia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Paulo baada ya kuwala, Biblia haijatueleza vizuri, lakini lazima Paulo alivyowafundisha na kueleza hao jamaa wakawa na kiu. Mstari wa 6 unaomba pale, wakaombewa na wakaanza kunena kwa lugha, maana yake Roho Mtakatifu akawashukia. Kwa hiyo unaona kwamba kumbe hata kwa njia ya kuombewa na watumishi Roho Mtakatifu anatushukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo pia unaona umuhimu wa mafundisho ya Roho Mtakatifu. Si kila mtu ana hii neema ya kujua kwa habari ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa siku ya leo, mtu wa Mungu, naomba niishie hapa, na next time tutaendelea kujibu maswali mengine, lakini kwa leo naomba niishie hapa na nikushukuru sana wewe kwa muda wako na kwa ajili ya kufuatilia somo hili. Ni maombi yangu kwa Mungu kwamba akupe kiu ya kuendelea kujifunza kwa habari ya Roho Mtakatifu na kutaka kumjua zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufikia hapo naomba ni kubariki sana na neema ya Mungu iwe pamoja nawe na Roho Mtakatifu awe juu yako na wewe ukapate kumpokea na kumwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini likewise tumesoma Biblia ni kwamba atakayempenda Yesu Kristo na kushika sheria zake, basi Roho Mtakatifu atakuja ndani yake. Wewe ambaye bado hujampokea Bwana Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako na una kiu ya kuwa na Roho Mtakatifu, please take your time, mwamini Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Na narudia tena, kumwamini Yesu Kristo ni zaidi ya kwenda mbinguni. Kumwamini Yesu Kristo ni zaidi ya kuongelea habari za ufalme mbinguni. Habari za ufalme mbinguni ni za mwisho kabisa, lakini yako mambo mengi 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 ndani ya Kristo. Kwa ukipata neema na nafasi ya kumpokea Bwana Yesu Kristo, kimbilia. Ukiona watu wanaita kuokoka, wala usisite site. Go, go and repent. Kufikia hapo, naomba nikushukuru tena na nikutakie maandalizi mema ya kuendelea kutafuta kiu ya kumjua Roho Mtakatifu. Amen.